Zikiwa zimesalia siku zipatazo mbili kabla ya kuelekea kwenye pambano la kihistoria la watani wa jadi, ambao jadi ni utani na utani ndiyo jadi yao. Karibu sana kwenye dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Young Africans, wenyeji wa mchezo wakiwa Simba, mashabiki wakialikwa kwenda kuyakiniza kushabikia pamoja na kuhakikisha hamasa ya wachezaji wao kwa pande zote mbili inaweza kuwepo ili pia kuleta ladha ya pambano hilo linalopigwa saa 11 za jioni kunako dimba la Benjamin William Mkapa. Hii ni jioni na hapa nadhani mshindi lazima patikane, na ni kwa sababu ya pambano la kwanza kumalizika kwa sare ya 1-1. Akipatikana mshindi huenda likaamsha hisia kubwa zaidi kwa mashabiki watakaofanikiwa kuweza kupata ushindi. Dakika 45 alizozitumia Bernard Morrison kukiwasha kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa wakati chama lake la Simba likiwanyosha Kagera Sugar limefanya winga huyo Mghana kuwa gumzo kuelekea kwenye mchezo wa Kariakoo Derby, huku pia mwenyewe akisema anataka achiwe awashughulikie Young Africans. Hii ni timu yake ya zamani kabla hajawahama na kuhamia katika mitaa ama mtaa wa pili wa Kariakoo, na hawa ni Simba Sports Club ambao wenyewe pia wanayo mazingira mazuri pia ya kuona namna gani kuelekea kwenye pambano hili. Morrison aliingizwa kipindi cha pili na kocha Didi Gomes da Rosa kwenye mchezo huo wa 16 bora wa michuano ya Azam Sports Federation Cup na kufunga bao la kusawazisha kabla ya kutoa pande tamu kwa Meddie Kagere MK14. Alifunga bao la ushindi dhidi ya Kagera na kuivusha Simba katika hatua ya robo finali michuano hiyo. Soka alopiga mhana huyo lilikuwa kama salamu kwa Young Africans ambao msimu uliopita alicheza nao, ndiye aliyefunga bao pekee lililowapa ushindi vijana wa Jangwani katika mchezo huo wa juzi. Winga huyo aliingia uwanjani kuchukua nafasi ya kiungo Tadeo Lwanga wakati Simba ikiwa nyuma kwa bao 1-0 lililofungwa kwa kichwa na Eric Mwijage na kubadilisha kabisa kasi ya mchezo akifunga bao na kumaliza cross ya Shomari Kapombe kabla ya kumpasia Kagere aliyekwamisha bao la ushindi. Ubora wa Bernard Morrison kwenye mechi hiyo uliwafanya wadau wa mashabiki wengi wa soka nchini kudai ni salamu za kutosha zilizotumwa na winga huyo kwa Young Africans kabla ya kuvaana Jumamosi, huku mwenyewe pia akisema kwa kifupi yeye ni Simba na yupo Simba, hivyo anatakiwa achiwe mwenyewe. Kwa sasa sitaki kuzungumza sana, tunachokijua ni kushinda ili kufikia malengo ya kuwafurahisha mashabiki wetu. Kuhusu mechi na Young Africans haina haja ya mimi kuizungumzia, kwani nichezea Simba na mimi mwenyewe ni Simba, hivyo naamini kila mtu anajua kazi ya Simba, amesema Morrison. Licha ya Morrison kushindwa kufunga zaidi juu ya dabi, lakini baadhi ya wadau akiwemo beki wa zamani wa Simba Taifa Stars Boniface Pawasa amesema Morrison ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa, lakini anahitaji kocha mbunifu zaidi ili kumtumia. Nimependa namna Gomez anavyomtumia, mara nyingi amekuwa akimpa nafasi kutokea bench na kubadili mchezo, hivyo kama atamwamini kwenye mechi dhidi ya Young Africans anaweza kuwadhibitishia kuwa anafanya anachokielewa. Naye kiungo fundi wa zamani wa Young Africans na Taifa Stars ambaye kwa sasa ni mchambuzi wa soka Ally Mayai Tembele alisema tabia ya Bernard Morrison na mazingira ya mechi ya mahasimu kama hiyo ni Mei 8 ni dhahiri mchezaji muhimu sana na ataisaidia timu hiyo kuwa na vitu tofauti. Akipewa nafasi atahitaji kuonyesha ubora, pia atahitaji kufanya jambo kubwa, kwani tayari anaujua utamaduni wa soka letu la hapa nyumbani. Aidha, kiuchezaji Bernard Morrison muda wote anataka kuweza kushambulia na huwa hatari zaidi ya kwa wapinzani, hivyo hivyo inaweza kuwa faida kwa Simba na kuwapa kazi ya ziada Young Africans katika mchezo huo, aliongeza Ally Mayai Tembele. Kwa upande wa kocha Didi Gomes da Rosa alikiri kuwa Morrison ni jembe na mtu wa kuamua matokeo wakati wowote. Kwa kiwango alichoonyesha dhidi ya Kagera kinamfurahisha na yuko kwenye mipango yake ya mechi zijazo, kwa maana mechi hii inayofuata ambayo imesalia siku mbili pekee kuelekea kwenye pambano hilo ambalo litapigwa saa 11 za jioni kunako uwanja Benjamin Mkapa, huku matarajio makubwa yakionyesha kwamba tayari kila kitu kiko sawa na ameonekana kwenye maandalizi pia miongoni mwa wachezaji waliokuwepo katika pambano hilo. Lakini kocha Didi Gomes da Rosa anasema Wana tahadhari ya kuweza kuifunga Young Africans. Kocha mkuu wa klabu ya Simba Didi Gomez amesema ikiwa wataifunga klabu ya Young Africans katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara VPL utakaopigwa wiki hii Jumamosi, ni wazi watakwenda kukutana na Kaizer Chiefs katika mchezo wa robo finali katika klabu bingwa barani Afrika wakiwa vizuri. Gomez amesema ndiyo maana wamedhamiria kufanya hivyo katika mchezo dhidi ya Young Africans kutokana na wachezaji wake walivyo kuifungia klabu Young Africans. Amesema hilo linawezekana kwa upande wake alivyojipanga na ambavyo tayari yeye amejiseti na kujikoki kuona namna gani kila kitu kinaweza kwenda sawa bin sawil, na kwa kiasi kikubwa pia ni kitu gani ambacho wamekidhamiria kwa upande wao na kuona lile linalowezekana kwa kiasi kikubwa liende likafanyika na mwisho wa siku pia kuweza kuwa sehemu moja wapo ya matokeo ambayo wanataraji kuweza kuyapata wao kama Simba, kwa maana ya upande na namna ambavyo wameweza kujipanga na taswira ya mchezo huo kwa kiasi kikubwa ambao unatazamiwa kuweza kuwa kuvuta ni kuvute kwa pande zote mbili, kwa maana upande wa Young Africans lakini pia upande wa Wekundu Msimbazi Simba. Magolikipa na wachezaji pia wameendelea kuwa sehemu mojawapo kwa kiasi kikubwa ya matokeo haya ambayo Simba wameendelea kuyapata, lakini Yanga wameendelea kuyapata, na kwa kiasi kikubwa ukiangalia uwezekano mkubwa wa baadhi ya vitu kuelekea kwenda sawa na mengine mbalimbali na kuchukua nafasi, lakini yote kwa yote nadhani tunaweza kuona ni kitu gani ambacho kinaweza kikachukua nafasi na kuwa sehemu mojawapo. Mwandembo ametajwa kuwa moja ya ndiye mwamuzi atakayeamua mchezo huo, wakitajwa na waamuzi wengine, na yote kwa yote nadhani kila kitu kinaweza kwenda sawa bin sawili. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo, dabi kubwa kuliko dabi yenye hamasa, dabi kubwa ambayo ina mvuto wa aina yake kwa upande wa mashabiki, lakini pia hamasa na mengine mbalimbali. Hii ni dabi ya Kariakoo ambayo kwa Afrika Mashariki na